Mara mwisho kupiga nyeto lini?
Ah, kikweli msemo mara mwisho kupiga nyeto.
Mm.
Ah, hata sikumbuki ndugu yangu.
Pape Hands. Ni aje Pape?
Kama kawa mwanangu, unyama.
Unyama. Mwenzako anataka kuongea na wewe hapa.
Ah, nipo kwenye progress hapa mwanangu. Unajua saa 8 sasa hivi.
Geuka mwanangu, mbona unavimba, producer mkubwa, umesuka, umependeza.
We need to be smart mwanangu, sababu vitu tunavyovifanya hivi inabidi muda wote tumekuwa smart ili akili pia zitulie.
Yeah. Mm. Kwa producer usipokuwa smart kutulia kiakili ni ngumu.
Tulie na akili ni ngumu kwa sababu usipokuwa smart sometimes unakuta unawaza vitu vingine ambavyo ni out of box yani, si unajua?
Au sio?
Yeah.
Mademu wana nafasi gani kwenye production yako?
Mademu, nafasi ya mademu kwanza, unajua sasa hivi mimi sijajilimit sana kwenye kuweka mahusiano, sababu hichi kitu ambacho nakifanya kinaniweka mbali sana na mahusiano, na si ni swala ambalo sijaliamua kwa sasa hivi kutokana na kitu ambacho nakifanya.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Unahisi demu anatakiwa achukiwe kuitweje? Kuitwa demu au kuitwa pisi?
Kuitwa yote na majina yote, demu ni majina, pisi ni jina,
Mm. Mm.
lakini hapo kuna kipengele kidogo.
Mtoto wako utapenda aitweje? Utapenda aitwe pisi, demu au aitwe vipi? Mtoto wako wa kike, binti yako.
Bora aitwe demu.
Kweli?
Bora aitwe demu kwa sababu pisi imekaa neno fulani hivi, imekaa very handed yani, imekaa demu kidogo imekaa imezoeleka demu, yani ni jina fulani ambalo lina hadhi yani.
Mm. Na demu? Mm.
Ila pisi kwa upande wangu sijajua, lakini watu wengine wanafikiria vipi yani kwenye upande huu, sababu kila mtu na uamuzi wake pia.
Pape, kuzaa kwa uchungu na kutafuta kwa jasho.
Yeah.
Upi ulikuwa mchongo mgumu sana Mwenyezi Mungu aliuweka?
Kutafuta kwa jasho mwanangu, kutafuta kwa jasho ni kitu ambacho kinaibua mambo mengi sana.
Sure.
Unapoanza kutafuta kwa jasho, nadhani utakuwa unanielewa kama ni pazito sana, kwa sababu unatafuta, yani mtu unatafuta kweli kwa namna yote, na inabidi pia nyumbani urudi na chochote kitu.
Sure. Ni pazito eh? Sure. Kwenye production kuna kitu kinaitwa Control Z. Maana yake nini?
Control Z hiyo ni kurudisha kitu ambacho labda kimechoropoka kwa bahati mbaya.
Una undo.
Unaambia yani
So tuki Control Z, Control Z mara pap, mwanaume azae kwa uchungu, mwanamke atafute kwa jasho. Utakubali?
hiyo siwezi kukubaliana nayo kabisa.
So bora tuendelee kutafuta kwa jasho.
Watu tuendelee kutafuta kwa jasho, sababu tunaamini pia kwenye kutafutaji ipo siku unapata.
Unyama. Mm. Mm.
Sometimes ukikosa alhamdulillah, ukipata pia unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unyama. Mara mwisho kupiga nyeto lini?
Ah, kikweli msemo mara mwisho kupiga nyeto.
Mm.
Hata sikumbuki ndugu yangu. Ila ni kitambo sana, kitambo sana.
Na ukipiga nyeto umechiti hujachiti?
Sijai hiyo darasa sijai kulisoma sana, kwa hiyo nimelikuta tu juu kwa juu.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nimepita kwenye system
Producer pia ni mtu ambaye anahakikisha watu wanaburudika eh?
ya lazima ni part of kuburudisha pia, kwa sababu unawafanya watu wana feel happy, wanapitia moment tofauti tofauti, wanafurahia pia.
Mm. Mm. Na wanafurahia pia.
Kuna sababu unaweza ukamgusa mtu, although sisi huwa hatuimbi, lakini unamgusa mtu kwenye namna tu atakavyosikiliza baadhi ya kitu ambacho umekiproduct kwa jamii na pia kwa wahusika walengwa.
Mm. Mm. Sure.
Yeah.
So utofauti wa kufurahi na kuburudika ni upi?
Utofauti wa kufurahi ni mtu unakuwa una furaha, yani furaha ina attach vitu vingi sana, na kuburudika unaweza ukaburudi, yani unaweza ukafurahi kwa muda, pia ile furaha ikawa haipo tena.
Mm. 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 Sure.
Ila kuburudika ni kitu ambacho ni maamuzi, unaamua uburudike au usiburudike kwa kutokana pia na wakati uliopo yani.
Mm. Sure.
Yeah.
Kitu gani Pape anakiogopa sasa hivi kama kijana ambaye amezaliwa kwenye karne hii na dunia hii sasa hii?
Kitu ambacho nakiogopa mimi, naogopa sana kupoteza Kupoteza kitu ambacho ninacho, ambacho na ki-access every day. Ya kuona kwamba mimi na lose kila siku, na lose, yani sipigi ile hatua ya kusogea mbele. Na lose kurudi nyuma, ndio huwa naogopa sana hicho.
Mnyama.
Yeah.
Poa, haina noma. Huu ni Pape Hands hapa Mtitu Records. Mimi ni Alitano, King of Gen Z. Ciao.